Yaani mpaka imebidi nirekodi simu, maana ni miamala tu inaingia, watu tu wanachangia. Wenyewe Watanzania wana roho nzuri.
Bana, unajua leo hii nimegundua kwamba Niffer ni moja kati ya watu wenye nguvu sana hapa Tanzania, na jambo hili limegundulika siku ya jana. Watu wengi wanashangazwa na ile influence pamoja na nguvu ambayo Niffer anayo ya ushawishi kwa Watanzania. Sasa jana Niffer alianzisha michango kwa ajili ya tukio hili ambalo limetokea Kariakoo. Sasa tunaona namna ambavyo watu wengi sana wamejitokeza, na moja kwa moja inasemekana kwamba Niffer angeendelea jambo hili pengine angefikisha zaidi ya milioni 60 hadi kufika milioni 100, lakini kwa asubuhi ya leo Niffer alikuwa tayari amefikisha milioni 37 hivi kwa ajili ya michango tu. Watu mbalimbali wamejitokeza na wametoa michango mingi sana kwa ajili ya tukio hilo la Kariakoo. Sasa Niffer hapa anatuonesha namna ambavyo ameshangazwa na hili tukio na jinsi ambavyo pesa zilivyokuwa zinaingia kama maji kwenye simu ya Niffer. Basi utaangalia vizuri kabisa hii hapa video, lakini pia utaandika comment kuhusiana na namna ambavyo unamchukulia Niffer kuhusiana na michango hii, kwa sababu huko Instagram maneno yamekuwa ni mengi sana. Bana, tazama vizuri kabisa, na hapa kuna video nyingine Niffer anaelezea na anaongea na Voda kwamba itabidi wamuongezee kiasi cha kupokea kwenye simu yake, kwa sababu this time yeye anapokea milioni 9 tu na laki 9 hivi. Hivyo this time Niffer alikuwa anatamani sana wamuongezee hadi milioni 50, hivyo pengine alikuwa anajua kabisa pengine hii michango itaweza kufika milioni 50 hadi milioni 100. Bana, andika komenti yako hapo chini, jambo hili si la kitoto. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.
Yaani mpaka imebidi nirekodi simu, maana ni miamala tu inaingia, watu tu wanachangia. Wenyewe Watanzania wana roho nzuri jamani, Watanzania wana mioyo jamani. Ni ndani hapo tumeanza hizo miamala kuanzia saa 10:01 mpaka saa 10:03 tumefikisha 4,500,000 ndani ya dakika 4, 4,500,000, na bado huku message bado zinaendelea kuingia jamani. Mungu awalipe, Mungu awaongezee. Jamani, hili zoezi kama ningempa mtu mwingine wallahi angeingia tamaa. Sijui, yani mwenyewe nimekaa naangalia simu najiuliza hivi ni kitu gani hiki kinachoendelea, ni kitu gani hiki kinatokea? Jamani, saa 11:30 tunanunua vitu vinaenda Kariakoo kwa wale watu wanaosaidia watu, maji, maziwa, vitu vya sukari ili wapate nguvu, mask, kila kitu, mabarafu, diaba, kila kitu tunanunua. Mungu awabariki sana jamani, nawashukuru sana. Nyie ni watu jamani, mna mioyo. Tanzania, kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao mmeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu, niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa Kariakoo. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask. Wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani, tunatamani na wao wapate chochote kitu waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina ninachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi.
Hapa tunapoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika 9,900,000, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa. Wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule Kariakoo. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie, na ambaye hajachangia naomba.
Yaani mpaka imebidi nirekodi simu, maana ni miamala tu inaingia, watu tu wanachangia. Wenyewe Watanzania wana roho nzuri jamani, Watanzania wana mioyo jamani. Ni ndani hapo tumeanza hizo miamala kuanzia saa 10:01 mpaka saa 10:03 tumefikisha 4,500,000 ndani ya dakika 4, 4,500,000, na bado huku message bado zinaendelea kuingia jamani. Mungu awalipe, Mungu awaongezee. Jamani, hili zoezi kama ningempa mtu mwingine wallahi angeingia tamaa. Sijui, yani mwenyewe nimekaa naangalia simu najiuliza hivi ni kitu gani hiki kinachoendelea, ni kitu gani hiki kinatokea? Jamani, saa 11:30 tunanunua vitu vinaenda Kariakoo kwa wale watu wanaosaidia watu, maji, maziwa, vitu vya sukari ili wapate nguvu, mask, kila kitu, mabarafu, diaba, kila kitu tunanunua. Mungu awabariki sana jamani, nawashukuru sana. Nyie ni watu jamani, mna mioyo.
Tanzania, kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao mmeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sawa. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye lipa namba. Hii video ni kwa ajili ya kuwaomba Voda kama mnaweza kutusaidia, mniongezee kiwango kwenye hii namba ya simu, niweze kutoa hata milioni 50 kwa leo, angalau kwa leo tu. Kama hiyo huduma huwa hamna, mtusaidie tu kwa leo tuweze kutoa hii hela. Hii hela ni kwa ajili ya kununua vitu vya watu wa Kariakoo. Tunataka tuwapelekee maji, tuwapelekee maziwa, tuwapelekee mask wale watu waliosaidia kuokoa wale watu kule ndani. Tunatamani na wao wapate chochote kitu waweze kuendesha biashara zao kama sehemu ya shukrani. Kwa Voda, naombeni tuwatagi Voda watusaidie. Hii namba ya Voda waiongezee limit ya kupokea hela na mimi niweze kutoa hela nyingi, kwa sababu sasa hivi sasa sina nachoweza kukifanya. Mimi nilijua watu watachangia tu hela kawaida, watu wamechangia hela nyingi. Hapa tunapoongea ni dakika 23, ndani ya dakika moja wametuma hela watu wengine 95. Sasa hivi hii line imeshafika 9,900,000, imeshafika mwisho, kwa hela zinarudi. Japo Tigo Pesa bado iko wazi. Kwa anayetaka kuchangia unaweza ukaendelea kuchangia kwa Tigo Pesa. Wakati tunaomba Voda watusaidie, watuongezee limit tuweze kupokea hela nyingi na kutoa hela nyingi wakati mmoja. Tunataka tununue hivi vitu leo leo viende kule Kariakoo. Tunaomba mtusaidie, naomba mtusaidie, na ambaye hajachangia naomba.